Naam, habari mtazamaji, bila shaka mzima buheri wa afya. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeanza kudhibiti wizi wa mafuta katika matanki ya kuhifadhia mafuta katika bandari ya Dar es Salaam. Akizungumza jijini Dar es Salaam leo, mkuu wa polisi wa kanda hiyo Kamishna Suleiman Kova amesema kuwa kutokana na kukithiri kwa mbinu za wizi wa mafuta katika maeneo yaliyopo matanki ya mafuta eneo la Kurasini, polisi imeweka mkakati wa kuvunja mtandao unaoendesha wizi huo sambamba na wizi mwingine unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam.
Yaani huu mpira ni mpira mkubwa ambao unaenda kufungwa pale katika matenki yale makubwa sana ya mafuta. Alafu haya mafuta yanaingia humu ndani, yanapelekwa mbali kidogo, alafu wanayanyonya kuingiza katika matenki ya magari mengine kama wizi. Wanashirikiana kwa vyote vile na baadhi ya walinzi au watumishi wa haya makampuni makubwa ambayo yanaleta mafuta katika matenki hayo ya Kigamboni na sehemu zingine. Hili zoezi ni hatari sana kwa sababu linaweza likazua moto mkubwa, likafanya hata haya matenki yaweze kufanya nini? Kuwaka moto. Kwa hiyo hii operation nayo tumeshaianza kwa kushirikiana na kampuni mbalimbali za mafuta.
Tuendelee na Kurasa. Wanaume wametakiwa kujiunga na benki za jamii vijijini vikoba ili kuinua pato la familia zao, hali itakayosaidia familia kuimarika kiuchumi. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wanachama wa vikoba kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania waliohudhuria katika mkutano wa robo tatu ya mwaka kujadili changamoto zinazokabili wajasiriamali nchini.
Nichukue fursa hii vile vile kuwapongeza sana uongozi wa vikoba kwa kuwaleta pamoja wakina mama. Nafikiri vikoba ina wanaume vile vile.
Ndio.
Okay. Mtanisamehe. Mimi nimefika nikaona wakina mama tu na wakina dada, kwa hiyo mtanisamehe, lakini inaonekana wakina baba tumezembea zembea kidogo. Nafikiri nimemwona mtu mmoja tu. Lakini cha msingi tu ni kwamba kuwakusanya pamoja, kuweza kuwa na malengo ya kuweza moja kusave kwa pamoja kwa kutumia mfumo wenu wa kivikoba, na vile vile kuweza kusaidiana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunashirikiana sana na serikali na napenda kukuarifu kwamba serikali yetu ya Tanzania kupitia Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ametoa kitengo maalumu cha kushughulikia vikoba nchini, kipo chini ya Wizara ya Uwezeshaji. Na kwa maana hii tunaye afisa maalum anaitwa Erudi Mushi, na yeye atatoa mada yake kesho.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi Tigo Tanzania leo imezindua tawi jipya lililopo barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na uzinduzi huo wateja wake wamepewa nafasi ya kuwasiliana moja kwa moja na msimamizi wa tawi hilo Bi Deborah Haule na kumweleza wanachotaka kiboresho katika huduma zinazotolewa na Tigo. Tawi hilo limezinduliwa sambamba na huduma mpya ya kadi maalum ya Tigo inayomwezesha mteja wa Tigo kununua chochote bila kupanga foleni kwa kupewa kipaumbele katika maduka ya Tigo popote nchini.
Priority Card ni huduma ambayo inamwezesha mteja kupata huduma maalum katika matawi yetu anapotembelea. Ni huduma ambayo itamwezesha mteja anapokwenda kwenye maduka yetu yote Tanzania nzima, anakuwa hapangi foleni, yeye anaenda moja kwa moja, anamuona supervisor wa duka hilo, anachukua anachokitaka kwa kumwonyesha ile kadi, na pale inamwezesha yeye kuokoa muda na kuondoka haraka bila kufata zile foleni ambazo ziko katika maduka yetu mbalimbali.
Tumefungulia na kufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.